Anaitwa Yesu Kristo. Alipozaliwa, misheni yake ilikuja kuwa kutukomboa mimi na wewe. Na baada ya hapo, nisikilize hapo kidogo, ni Mungu mwenyewe alikuja kwa maana ya pili tena. Alipofika alivumilia. Na vile unasemwaga wewe unakata tamaa, Yesu alisema akastahimili. Vile unatemwaga mate alafu unarudi nyuma, Yesu alitemwa akastahimili. Vile ambavyo anakurudishaga nyuma, Yesu aliambiwa mambo mpaka wakati mmoja wakawa wanamkokota ili amtupe ng'ambo, lakini Yesu alistahimili. Na baada ya hapo mpaka akachoka, akatamani kufa, lakini akasema nimekaribia kufika, sio mbali, yale ambayo ya nyuma nimeyavuka, yale haya mbele ni nini? Bwana atakutia nguvu. Asema amina. Yesu anaangalia nilipotoka, nimeharibiwa na shetani, nimesema vitu, nimetemwa mate, mambo kibao, hata wakwao walimkataa, lakini akastahimili, akasema hapa navuka hapa katika jina la Yesu, na wewe utavuka kwa jina la Yesu. Alienda akistahimili mpaka akakamilisha kilichompeleka. Jambo la kwanza nitakwambia, yapo mambo mengi sana, nitakwambia mambo mawili. Kwa nini upokee nguvu ya kustahimili mambo? Kaina maradeska pa Yesu alipostahimili mpaka leo watu dunia nzima wanamwelewa Yesu ni nani. Ukiwa na nguvu ya kustahimili utatengeneza mambo makubwa au utaleta matokeo makubwa ambayo watu watashangaa. Na matokeo ya kushangaza yanatokana na wewe kuvumilia, kustahimili, kungojea, kuwa na subra. Na Bwana hapo ataachilia kibali kwa sababu umequalify. Jamani, haleluya!
Yesu akastahimili. Anasema ili mtu alistahimili majaribu. Naomba nimalize. Baada ya kumaliza mara moja tu. Matendo ya Mitume sura ya ngapi wale wanaosomaga maandiko wale? Kwa habari ya Paulo, Matendo 9:1. Ile jamani ilikuwa nilikatili. Anaua sana Wakristo. Namaliza hivyo usichoke. Wakati anachinja vile watu, akikuta unahubiri habari ya Yesu, yeye anakata. Lakini kumbe kuna mwamba mbinguni akimwangalia, anasema ile jamani, nikilipata nikaja kwenye ufalme wangu nitafanya mambo makubwa sana. Kuna wewe unaweza kumshawishi mume wa mtu mpaka akaacha ndoa. Yesu akikuangalia anaona wewe nikikupata utashawishi watu wa nyumbu wewe waje kanisani. Vile unaonekana kaka unajua kutongoza. Kila mdada utakayemwambia akukatae, anasema ili toto nikilipata nitavuna wengi kwa Yesu. Paulo wakati anachinja, Mungu alikuwa anamwangalia kwa jicho la tofauti. Ndio vile Mungu anatuwazia mema. Ingekuwa enzi ya baba, wewe ungeshalambwa na moto. Lakini sasa hivi kama ndio maana yeye soma maandiko vizuri, anasema kazi ya kuhukumu wako nimemwachia Yesu. Kumbe ndio mwenyewe kwa namna nyingine angekuwa baba, sijui sasa hivi tungekuwa wapi. Kuna vile vizambi vya sirini unavitenda, baba si ana macho anaona. Sasa kwa sababu ya ule upendo amejidhihirisha kwa namna nyingine, anakuvumilia utatubu. Ingekuwa ni baba. Baba tofauti na mama. Mama unaweza ukafanya kitu akakuchekea, alafu baadaye akakunyoosha. Baba umefanya ujinga hapo. Kuna siku wanasema hivi eti neno linaweza likaja sio lako. Sijawahi ku experience vitu hivyo. Yaani neno la Mungu liachiliwe na wewe upo, alafu lisiwe lako. Unatafuta nini hapa? Kama umekuja hapa, maana kuna portion yako lazima uchukue. Na katika jina la Yesu aliye hai, kila.
Ambacho ulitakiwa kupokea sahihi ukapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kile ambacho unatakiwa kupokea ukaondoke nacho katika jina la Yesu aliye hai. Ni kama vile Mungu anasema, ninapoliachia neno langu kutoka juu halitaondoka bure. Usipolitaka litaenda kwa wengine, lakini limekuja kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Nisikiliza sasa kwa dakika chache, funika macho yako alafu unaenda kumwomba Mungu. Wakati unamwomba Mungu ni vile anaachia nguvu. Sikia, mimi nakwambia leo natamani upokee nguvu ya kustahimili mambo. Na kuna wakati unaweza ukaona babako na mamako mpaka sasa hivi wako pamoja, unahisi kana kwamba wanapendana sana, lakini kumbe kuna nguvu inawashika, kuna uvumilivu fulani ukikosa. Ndio maana nakwambia, yani Mungu mimi basi tu tunapendana. Kuna mambo yani pasipo kuvumilia, pasipokuwa na nguvu ya kustahimili, yani kuna namna watu wanaweza wakakusema kana kwamba hii dunia kale. Funika macho yako alafu mimi nakuombea nguvu ya kustahimili mambo, alafu wewe tamani kupokea nguvu ambayo unaitaka wewe. Kuna nguvu labda unatamani kwako, Mungu akupe. Na leo hii itakuwa kama nyongeza ya kustahimili mambo. Lakini kuna ile namna unataka upokee, alafu kuna madude katika mwili wako, katika ulimwengu wa roho yatakuachia kama sio mapenzi ya Bwana. Hakuna mambo kama sio yeye aliyoachia. Nakumbuka Ayubu anapitia kwenye yale mambo, halafu cha ajabu Ayubu anatulia mbele za Mungu. Ndio jambo la kwanza, ukipokea nguvu ya kustahimili mambo. Taratibu hapo, endelea kuongea na Roho Mtakatifu kwa sauti ya upole. Baadaye utaomba sana kwenye mkutano pia utaomba. Nataka kwa dakika chache hizi, hebu ongea na mtu wa ndani, nini anataka. Lakini cha kwanza, nguvu ya kustahimili mambo. Mwambie Mungu akupe. Anasema heri mtu yule atakayestahimili atapokea kibali. Wakati Ayubu anapitia yale mambo, huwezi amini, Ayubu anastahimili, anaachwa na mke wake, anavumilia, watoto wanakufa, anavumilia. Halafu Mungu ameruhusu, karuhusu mwenyewe, Mungu mwenyewe karuhusu. Kuna vitu Mungu anaweza karuhusu vikaenda, ukapoteza, ukafeli, ukadharaulika. Halafu angalia baadaye, Ayubu anakuja kuwa mtu bora, anapata mabinti ambaye ni warembo kwenye ule mtaa hujaitokea, anapata watu bora. Kitu cha kwanza, ukiwa na nguvu ya kustahimili mambo, utakuwa na matokeo makubwa hujaiona, kwa sababu utakuwa umepata kibali na umequalify. Kuna wakati baba zangu mnapitia kwenye changamoto hata na kwamba mnaona hakuna hela, lakini Mungu anawaandalia jambo kubwa la baraka kwenye maisha yenu. Anataka ustahimili, umwangalie yeye mwenyewe. Ukivuka hapo utaleta shida baadaye.
Kubali kupita kuna mahali ili kusudi ulikuwa bora baadaye. Kuna wakati lazima upite, usione kana kwamba eti wewe ni mkosaji sana.
Baba, achilie nguvu ya kustahimili mambo kwa watoto wako hawa. Sitaki kutumia nguvu kubwa sana kukuombea. Hebu zungumza tu kwa lugha ya upole taratibu. Kuna vitu usipostahimili utaacha wokovu. Usione wengine wamesimama ni kwa sababu wanavumilia. Kuna mambo wengine mnaongea, mpo hapa hapa, mnaongea kule linalotoka kwenye kinywa chako, unaongea. Chukua dakika moja mbili hapa. Nataka nikwambie kile, nikutabirie kitu kimoja hapa kwenye nguvu ya kustahimili, alafu afunika macho yako sasa.
Alafu vile unaongea na Roho wa Bwana. Mungu akanifundisha kitu kimoja, akaniambia ukipokea nguvu ya kustahimili mambo, yapo mambo mengi ambayo yatakuja kwenye maisha yako, ila jambo la kwanza, hautaishia njiani katika jina la Yesu aliye hai. Hautaishia njiani. Mengi yanaweza yakaondoka, mengi yanaweza yakakimbia, lakini leo hautaishia njiani. Lile kusudi ambalo Bwana amekuwekea lazima litimie. Ukipokea nguvu ya kustahimili mambo, hautaishia njiani. Wakukubali, wakukataa, wakuelewe, wasipokuelewa, hautaishia njiani. Mfano wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Utachoka ndio, utakata tamaa ndio, lakini nakuhakikishia hautaishia.
Ishia njiani, anazungumza, anasema mwamba mmoja Paulo, vita nimevipiga vilivyo vizuri, ana mwendo nimeumaliza. Anyosha mikono yako juu miwili, nikutamkie sasa katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nikiwa nimesimama kwenye madhabahu yako hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuniamini Bwana, nisimame majira, ninatamka kwa kaka, kwa umati mzima huu, kwa jina la Yesu aliye hai, NGUVU YA KUSTAHIMILI MAMBO ikakae kwenye moyo wako, moyo wako ukajengwa. Oh my God, Mungu ananifundisha kitu kingine, anasema hivi, mtu ambaye anastahimili mambo ni sawasawa na mjengo au nyumba iliyojengwa kwenye mwamba. Maji yatakapokuja yatagonga ile nyumba, wala nyumba haitaanguka. Lakini yule ambaye anakosa nguvu ya kustahimili mambo ni sawasawa na yule ambaye amejenga nyumba isiyokuwa na msingi, karadedepaladu, alafu maji yakaja yanaisomba. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai, moyo wako ukajengwe kwenye mwamba imara, moyo wako ukajengwe kwenye mwamba imara. Utavumilia watakaposema, watakapoongea, katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna wengine mmeokoka sahihi, watakapowasema, watakapowakimbia, msikate tamaa. Na NGUVU YA KUSTAHIMILI MAMBO ikakae kwenye moyo wako, moyo wako ujengwe kwenye mwamba imara. Alafu mwamba imara ni nani? Karadededeba, mwamba imara ni Yesu mwenyewe. Katika jina la Yesu aliye hai, apokea nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu aliye hai. Alafu baba yangu anakuja rapakasadeba rampalakitelepekatue, namwambie Bwana, ninaomba Yesu, achilia nguvu ya kustahimili mambo. Mimi kama mwanadamu, kuna wakati nachoka, kuna wakati naumia, kuna wakati nadharulika. Yesu anipe kustahimili. Ratakapa retegeteka yampaladua renamaka. Ninachoomba kwa Mungu, pokea kile ambacho unatakiwa kupokea sahihi. Ana nguvu ya kustahimili mambo ikawa na wewe, ana kila udhaifu, ana kila ugonjwa, ana kila namna yote, inakuachia kwa jina la Yesu aliye hai, inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Hali ya kukata tamaa